Mwenge. Sisi tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima, mlima Kilimanjaro, na kuuweka juu ya mlima, mlima Kilimanjaro. Kuwasha mwenge, kuwasha mwenge na kuuweka Kilimanjaro. Kuwasha mwenge, kuwasha mwenge na kuuweka Kilimanjaro. Umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini. Umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini. Pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki na heshima, ambapo pamejaa dharau. Pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki na heshima, ambapo pamejaa dharau.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Monduli nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 kutoka kwa Mheshimiwa Felician Mchengerwa, mkuu wa wilaya ya Arusha, ukiwa salama, unawaka, msafi na unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wa kitaifa sita, wakimbiza mwenge wa kimkoa sita, wakiwa na afya njema, na tunaahidi kuwa tutautunza na kuukabidhi ukiwa unawaka na kumeremeta kwa wenzetu wa wilaya ya Karatu hapo kesho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru utapitia miradi 10 ndani ya wilaya ya Monduli kwa madhumuni ya kuzindua miradi, kufungua, kukagua, kutembelea na uwekaji wa mawe ya msingi. Miradi yote yote hii thamani yake ni shilingi bilioni 1 na milioni 807 kwa mchanganuo ufuatao: fedha kutoka serikali kuu shilingi bilioni 1.17, mchango kutoka halmashauri shilingi milioni 30, lakini nguvu za wananchi shilingi milioni 604. Na mwenge huu utakimbizwa jumla ya kilomita 158 ndani ya wilaya ya Monduli. Miradi itakayopitiwa imegusa sekta za afya, maji, barabara, maendeleo ya jamii, elimu na mapambano dhidi ya rushwa. Mwenge wa Uhuru 2023 utakimbizwa ukiwa unaelimisha na kueneza ujumbe kuwa tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ujumbe huu pia umeambatana na kauli mbiu za uhamasishaji au hamasa kuhusu mapambano dhidi ya ukimwi, malaria, rushwa, matumizi ya dawa za kulevya na lishe. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wananchi wa wilaya ya Monduli wamejiandaa vyema sana kupokea mwenge na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa shangwe, nderemo na vifijo, ikiwa ni pamoja na kuulinda vyema msafara wako.
Historia fupi ya mradi. Mradi huu ulisanifiwa mwaka 2014 na wataalamu wa maji Bonde la Pangani na ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Arusha, na baadaye mwaka 2019 ukafanyiwa mapitio na timu ya usanifu ya RUWASA mkoa wa Arusha. Hapo awali wananchi wa kijiji hichi walikuwa wanapata huduma ya maji kwenye mabwawa ya maji ya mvua ambayo kwa sasa yamekauka na kusababisha kutembea kilomita 17 kufuata maji kijiji cha jirani. Mahitaji ya maji kwa ajili ya huduma ya wananchi 4752 pamoja na mifugo 23,899 ni lita 267,821 kwa siku.
Ambapo upatikanaji wa maji kwa sasa ni lita 135,000 kwa siku, hivyo kusababisha upungufu wa lita 132,821 kwa siku. Utekelezaji wa mradi. Ujenzi wa mradi ulianza tarehe 1 Januari 2022 na kukamilika tarehe 30 Agosti 2022, ambapo kazi za ujenzi zilizotekelezwa na mkandarasi Skyward Construction Limited ambazo ni kuchimba mtaro, kulaza bomba na kufukia umbali wa kilomita 17.8. Ujenzi wa vituo vinane vya kuchotea maji, gati moja ya kunyweshea maji mifugo na ujenzi wa tanki moja lenye ujazo wa lita 135,000. Gharama za mradi. Gharama za mradi ni shilingi milioni 549,780,722, fedha kutoka serikali kuu. Kwa heshima na taadhima, tunaomba sasa ukague sehemu ya mradi wetu ili uweze kuuzindua, kuotesha mti wa kumbukumbu na kukabidhi pikipiki moja kwa chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa mradi huu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza ndugu wananchi sana wana Monduli kwa kujitokeza kwa wingi katika shamra shamra Mwenge wetu wa Uhuru. Hongereni sana, nyinyi ni wananchi wazalendo, wananchi wapenda maendeleo. Makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umepata nafasi na bahati ya kufanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru umetembelea, umejionea juu ya mradi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo ni pamoja na kuzingatia ubora na viwango vilivyotumika, sambamba na kuangalia thamani ya fedha kama kweli inaakisi matokeo pamoja na uhalisia wa mradi. Kwa dhati kabisa, ndugu zangu wapendwa, nichukue fursa hii ya dhati kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri, kwa miradi mikubwa ya maendeleo ambayo anaendelea kuifanya kwa Monduli, Arusha na Tanzania, ikiwa ni pamoja na miradi yetu ya maji. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Rais anayo mapenzi ya dhati na sisi wananchi. Makofi mingi sana kwake, kwa mama yetu. Lakini kipekee pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza wewe mwenyewe binafsi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya bingwa kijana kabisa, kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Hongera sana, tunatambua kazi yako kubwa. Niwashukuru pia viongozi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM wilaya, kamati za siasa, kamati za usalama, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani, viongozi mbalimbali wa kimila, dini, wananchi wapendwa sana, wana RUWASA, nyote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Hongereni, makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka zipo vizuri, hongereni sana. Lakini sambamba na kujionea mradi wenyewe, itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi upo vizuri. Tunaamini na tunatambua dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema katika kuwaletea wananchi huduma hii ya maji yenye nia na lengo la kumtua mama ndoo kichwani. Itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini na tayari tumejiridhisha wananchi mnaenda kupata huduma hii ya maji. Itoshe kusema kwa ufupi, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhia mradi na tayari tumeshafanya uzinduzi wa mradi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tisha, lakini sio nchi. Hili swala linapingwa hadi na dini, alafu kusuluhishwa tupunguze sifa hivi, mnajua inashusha pato letu.
Kwa pamoja tunamshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuipiga ya kupambana na vitendo vyote vya rushwa nchini. Hakika mama anaupiga mwingi. Mama, endelea kupiga kazi, vijana tuko nyuma yako. Hakika Tanzania bila rushwa inawezekana.
Kukamilika kwa mradi huu kumewezesha kupatikana kwa ukaribu kwa huduma za afya ya msingi kwa wananchi wapatao 2380 wa kijiji cha Mlimani pamoja na wanafunzi wa shule zilizopo jirani. Hitimisho, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za mradi huu. Pia tunapenda kutoa shukrani kwa wananchi wa kijiji cha Mlimani kwa kujitolea kwa hali na mali kujenga mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima Tunakuomba ukague na kutuzindulia zahanati hii pamoja na kupanda mti wa kumbukumbu.
Ndugu viongozi mbalimbali mliopo, viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi wapendwa sana, mabibi na bwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru baada ya kupokea taarifa ya kina umefanya ukaguzi juu ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, lakini pia Mwenge wa Uhuru umepata nafasi na bahati ya kutembelea, kukagua, kujionea ubora wa mradi wetu. Toshe kusema kwa dhati kabisa, nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Hongereni sana, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee pia ni kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi mbalimbali kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya, ikiwa na nia na azma ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wana Monduli na Watanzania maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kwa upande wa nyaraka. Kwanza itoshi kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka tumezipitia, tumeziangalia, tumejiridhisha kwamba nyaraka zipo vizuri, isipokuwa ipo kiwango cha fedha shilingi 2,031,150, shilingi 231,150 hizi zinatakiwa zilipwe kwa upande wa kodi ya zuio. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutoka leo hadi siku ya kesho tayari linatakiwa ile zoezi ya malipo yamefanyika, na tayari baadaye wakutumia risiti za malipo halafu zitume kwetu ili kujiridhisha kwamba tayari agizo limefanyiwa kazi kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa kituo na jengo wenyewe, wakati ufafanuzi kwenye taarifa umetolewa, tumeenda kuangalia vyema kutokana na ufafanuzi kwa upande wa fedha ambayo imetumika kwenye mradi. Ziko fedha ambazo zimetathminishwa kama sehemu ya nguvu za wananchi na sio fedha keshi ambayo imetolewa. Lakini pia tumekwenda kuangalia na nature ya mradi wenyewe ulipokuwa na marekebisho na matengenezo ambayo yametolewa na kuangalia bei ya vifaa ambayo inatumika kwa upande wa Arusha na gharama za vifaa. Itoshe kusema kwamba nyaraka zimechanganua wazi na kwa sasa sikuwa na shaka tena juu ya matumizi ya fedha ambayo yametumika katika mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa sababu Mheshimiwa Rais anayo mapenzi ya dhati na tumaini kubwa la wananchi lipo kupitia kituo hichi cha afya. Pamoja na mambo mengine, kwa upande wa mradi tumejiridhisha mradi umeenda vizuri, lakini ambacho tunasisitiza kama sehemu ya ushauri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na vyoo ambavyo vinapatikana kwa upande wa ndani ya zahanati yetu, upo umuhimu wa kuweka vyoo kule nje. Wapo ambao wanasindikiza wagonjwa na wapo watu wengine ambao wanakuja kwa ajili ya upatikanaji wa huduma. Ni vyema tungewekea vyoo ili kuwarahisishia upatikanaji wa huduma kama wenzetu. Hivyo hilo nashauri, tunaweza tukaangalia utaratibu wa kupata bajeti au kama fedha ipo hata miezi miwili, kwamba tayari tumejenga vyoo kwa ajili ya kuwasaidia wale wengine ambao wanakuja kuwasindikiza wagonjwa katika huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshe kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi.
Kwenye akaunti mama ya zahanati, kituo cha afya mama ambacho kinasimamia ujenzi wa hapa, tayari halmashauri ya wilaya ya Monduli imekwisha kupeleka fedha shilingi milioni 12 ziko kwenye akaunti sasa. Ingekuwa sio kwamba mradi unakuja kuzinduliwa ungekuta ujenzi unaendelea. Kwa hiyo ujenzi huo ni kwa ajili ya choo, lakini vile kuanza ujenzi wa nyumba ya mtumishi kwenye eneo hili. Fedha hizo wanazo tayari, zilishatoka, haziko kwenye mfumo, wanazo wao, ziko kwenye akaunti milioni 12. Na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa tayari.
Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi wa darasa la awali. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 25. Chanzo cha fedha: mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Monduli. Shughuli: ujenzi wa chumba kimoja cha darasa. Kiasi cha fedha kilichotolewa milioni 25. Kiasi cha fedha kilichotumika milioni 25. Faida za mradi. Mradi huu utapunguza msongamano wa wanafunzi katika chumba cha darasa na utasaidia kuondoa upungufu wa vyumba vya madarasa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima na taadhima, tunaomba uzindue mradi wetu wa jengo la darasa moja katika shule ya msingi Mazoezi.
Kupitia mpango wa umaliziaji wa mradi wa maendeleo kutokana na michango ya wananchi ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 shule yetu imechaguliwa na kununuliwa madawati 25 ya wanafunzi, meza moja na kiti kimoja cha mwalimu. Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 2.
Sihitaji kuongeza neno. Hii shule kama ulivyoambiwa ni miaka ya 40 huko. Mimi na wewe hatukuwa tumezaliwa kiongozi, na uhakika. Lakini mpaka leo ipo, na mimi na leo tumepata heshima ya kutoa mchango wetu kwenye shule hii ya mwaka 1940 ili taifa letu na watoto wa Kitanzania waendelee kupata elimu hapa, na tukizingatia kwamba tuko pembeni kabisa mwa chuo cha ualimu Monduli ambacho kiko pembezoni mwa shule hii. Ndugu kiongozi, sitaki kupoteza wakati. Chukue fursa hii kukaribisha wewe na miradi miwili hapa yote ya kuzindua. Umeshakagua na wenzako, hatujui nini iko kichwani mwako, lakini tunaamini kwamba utawaacha Mwanamonduli wakiwa wanafurahi ili wanafunzi wa shule waweze kuendelea kutumia darasa hilo.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea, kujionea na kukagua mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya ukaguzi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwanza ubora na viwango katika mradi vimezingatiwa, sambamba na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na inaendana na matokeo ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kuendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambao sote ni mashahidi juu ya miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa nchi nzima. Wana Monduli, makofi hayatoshi, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi ukiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya yako kwa dhati kabisa, pamoja na viongozi wengine mnaendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri, sambamba na uongozi wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wapendwa sana, hongereni sana. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuipongeza halmashauri yetu ya wilaya kiongozwa na mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani pamoja na wataalamu wote. Mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Tunaamini mapato ya fedha ndani ndio ambayo mmekuja kujenga mradi wetu. Mmejiongeza, mmefanya jambo kubwa, hongereni sana, tunawapongeza kwa kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwisho kabisa kusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka, hatuna shaka tumejiridhisha juu ya ukaguzi wa nyaraka. Lakini sambamba na mradi mwenyewe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikagua ubora na viwango kwa dhati kabisa, mradi uko vizuri. Tunapongeza timu yote ya wataalamu, hongereni sana kwa kazi kubwa ya kizalendo ambayo mmefanya. Na mwisho kabisa, tunatambua Mheshimiwa Rais anayo dhamira njema kupitia Tanzania. Mheshimiwa Rais kama ambavyo anayo nia njema kupitia vijana wetu na watoto wetu, na Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini. Tunaamini vijana na watoto wetu wanakuja kutumia darasa hili kwa ajili ya kupata elimu bora ambayo kimsingi itakuja kuwasaidia wao na kuisaidia taifa kwa ujumla. Hivyo kwa mapenzi na matumaini ya Mwenge wa Uhuru umekuja kuongeza hamasa, na sasa kwa sababu ya mapenzi ya wanafunzi hao tuko tayari kufanya uzinduzi wa mradi wetu huo sambamba na uzinduzi wa mradi ule pale ambao umetokana na michango ya Mwenge. Yote kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhia uwepo wa miradi yote miwili na nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa miradi. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Wanakikundi tulibuni mradi mwingine wa usafirishaji wa abiria na mizigo, yaani bajaji. Mnamo mwaka 2022 tuliomba mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 16 kutoka halmashauri. Tulipata mkopo huu tukanunua bajaji mbili zinafanya kazi mpaka sasa na tumerejesha shilingi milioni 8,040,000 na bado shilingi milioni 7,960,000, ambapo tunatazamia kumaliza rejesho hili mwezi Aprili 2024. Kikundi kinatarajia kuanzisha mradi wa usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya magari madogo ya abiria Costa au Haisi. Shukrani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, tunatoa shukrani ya dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha kupata fedha za mkopo.
Ujenzi wa kituo hiki cha mafuta Makuyuni mjini ulianza rasmi mnamo mwaka 2017 kwa kutumia fedha binafsi na ulituchukua miaka miwili kukamilisha ujenzi huu uliogharimu kiasi cha shilingi 572 ukiwa ni ujenzi wa kituo cha mafuta cha kisasa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kituo hiki cha mafuta kinaendeshwa na kampuni ya Engen ambao ni wataalamu waliobobea kwenye biashara ya mafuta kitaifa. Kituo hiki tayari kimetengeneza ajira kupelekea ongezeko la mzunguko wa fedha Makuyuni na maeneo ya jirani. Aidha, kituo hiki kinafanya kazi saa 24 kila siku. Kituo hiki kina mgahawa na eneo kubwa la kutosheleza kuegesha magari ya mizigo pamoja na nafasi ya mama wajasiriamali na vijana kufanya biashara zao.
Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, lakini pia Mwenge wa Uhuru umepitia, umetembelea pamoja na kujionea juu ya uwepo wa mradi husika. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kusema kwa upande wa nyaraka ambazo tumekagua, Mwenge wa Uhuru umejiridhisha, isipokuwa tayari kwenye EIA wameshafanya process. Tunaomba kutoka mwezi mmoja hadi leo tayari wawe wamekamilisha mchakato na kibali kinachohusiana na athari ya tathmini za mazingira kipatikane, wakupigie picha, wakutumie wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baadaye ukiwasilishe kwetu ili kujiridhisha kwamba tayari agizo hilo lililotolewa na Mwenge wa Uhuru limefanyiwa kazi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia kwa upande wa eneo la mikataba ya wafanyakazi, tunaomba hilo eneo pia kupitia serikali ya wilaya msimamie, lakini na agizo ambalo linatolewa na Mwenge wa Uhuru, tuhakikishe wafanyakazi wote ambao bado hawajapewa mikataba wapewe mikataba yao, taratibu na procedure zifuatwe kama zilivyo. Tuhakikishe pia baada ya mwezi mmoja kutoka leo, wakati tunawasilisha hiyo certificate ya EIA, tuhakikishe tayari kuna vibali na mikataba yote ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kituo chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatoa agizo, tunaamini kama ni taasisi ya umma ni taasisi ya binafsi, tayari Mwenge wa Uhuru ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna mamlaka nyingine iliyo juu ya Mwenge wa Uhuru. Hivyo tunaomba agizo letu kutoka mwezi mmoja hadi leo iwe tayari limetekelezwa. Baada ya kusema hayo, toshi kusema kwa dhati kabisa, nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa kuweka mazingira mazuri kwa wenzetu pia watu wa sekta binafsi waendelee kufanya uwekezaji mkubwa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wawekezaji wetu, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri ya kizalendo. Tunaamini kupitia kituo chetu kimeenda kutoa fursa ajira mbalimbali kwa vijana wetu wa Tanzania, lakini pia imeenda kuweka mandhari safi ya jiji. Kama itoshi, imeenda kutengeneza mandhari ambayo kimsingi itaenda kusaidia upatikanaji wa huduma hii ya mafuta ambayo ni huduma msingi sana katika masuala ya usafiri na usafirishaji. Lakini mwisho kabisa itaenda kusaidia katika kupata pato ambalo kimsingi itaenda kusaidia miradi mingine ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshi kusema kwa upande wa mradi huu Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi. Sambamba na mradi ambao tumetembelewa kikundi cha vijana, tumejiridhisha juu ya vigezo vya sifa. Tuendelee kuwaonya vijana wetu, taratibu, kanuni na sheria zifuatwe wakati wakiendesha vyombo vyao barabarani ili kuhakikisha usalama wao, usalama wa abiria pamoja na usalama wa chombo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Mradi huu umewezesha wanafunzi wote wa kidato cha kwanza 2023 kuanza masomo kwa pamoja mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Vile vile, mandhari nzuri ya madarasa imeongeza ari ya ufundishaji na ujifunzaji. Hitimisho. Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunzia. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba uzindue mradi wetu wa jengo la vyumba viwili na madarasa shule ya sekondari Lowassa.
Katika mkakati wa kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji kwa msimu wa Julai 2022 hadi Juni 2023, wilaya imepanda jumla ya miti 1,672,000 sawa na 106% ya lengo la kitaifa kupanda miti 1,500,000. Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya shule kupitia uanzishwaji wa kitalu na kuwezesha upandaji miti katika taasisi mbalimbali na jamii katika wilaya ya Monduli. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 5, fedha kutoka mfuko wa misitu Tanzania TAFF na halmashauri ya wilaya ya Monduli. Faida za mradi.
Mradi huu unaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuotesha miti. Mradi umeotesha jumla ya miti 5561 hapa shuleni na kusambaza na kuotesha miti 7613 katika taasisi mbalimbali na jamii wilayani Monduli.
Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi juu ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana mradi sambamba na kutembelea kujionea ubora wa mradi husika. Kwa dhati itoshi kusema, nachukua fursa hii kama ilivyo ada, niendelee kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchi nzima. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshi kusema, baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, Mwenge wa Uhuru kwa upande wa nyaraka hakuna shaka, nyaraka tumejiridhisha, kilichokuwepo ni malipo ya fedha tayari mlilipa kabla hatujafika. Hongereni sana kujiongeza we. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru pia zimepata nafasi ya ukaguzi wa kina kwa upande wa mradi. Kwa upande wa majengo tumejiridhisha yako vizuri, hongereni sana, mambo good. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa viti na meza ambazo kimsingi tumekagua, vipo viti na meza 56 ambavyo havikukidhi ubora na havifai kwa matumizi, sambamba na maelekezo ya viti na meza vyote vilivyomo ndani ya madarasa mawili tuhakikishe tunaviwekea raba vyote. Lakini vile viti ambavyo tumeviainisha kwa kuwekea alama tuhakikishe tunaenda kuvifanyia marekebisho kwa namna ambavyo vinaonekana na nature ya tatizo yenyewe ambalo lipo kwenye kiti husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa tunatoa maelekezo kuanzia kesho mpaka kutimia siku 4 tayari marekebisho yote yamefanyika kwa madarasa yote mawili, na baada ya marekebisho mupige picha kwa uthibitisho kwamba tayari vimefanyiwa kazi. Baadaye mtamtumia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkuu wa wilaya atatutumia sisi ili kujiridhisha kama agizo la Mwenge wa Uhuru limefanyiwa kazi na kwa wakati. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kwa mapenzi makubwa Mheshimiwa Rais na kwa mapenzi na matumaini tulionayo vijana wetu, tunaamini wanaohitaji wa madarasa haya kwa ajili ya kupata elimu kama dhamira Mheshimiwa Rais ilivyo. Na Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini na tunayo mapenzi ya dhati kwa wanafunzi wetu wapendwa. Toshi kusema Mwenge wa Uhuru, baada ya maelekezo hayo ambayo umetoa, tuko tayari sasa kuzindua mradi wetu. Asanteni kwa kusikiliza. Shule yetu imependeza kabisa. Ingia tumepita tumeona kijani ambayo imefunika shule yetu. Hongereni sana, mmefanya kazi kubwa. Mwenge wa Uhuru na serikali inatambua kazi yenu hiyo.
Mradi wa ujenzi wa barabara kata ya Mto wa Mbu kwa kiwango cha lami ulipangwa kutekelezwa kwa lengo la kuimarisha barabara katika miji inayokuwa na kuondoa msongamano ili kutoa huduma bora za kiuchumi kwa wananchi wa kata ya Mto wa Mbu, ambapo ni moja ya lango kuu la utalii nchini. Utekelezaji wa mradi. Hadi sasa matengenezo yenye urefu wa kilomita 0.6 kwa kiwango cha lami yamekamilika. Gharama za mradi huu zimehusisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, ujenzi wa mifereji ya maji pamoja na ujenzi wa makaravati line 3, silabu 20 za vivuko na uwekaji wa taa 10. Thamani ya mradi. Mradi huu unagharimu shilingi milioni 500 kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo na unasimamiwa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA wilayani Monduli. Shukrani. Tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutupatia fedha za miradi mbalimbali hususan fedha za mradi huu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha ukague na tuwekee jiwe la msingi katika mradi huu wa barabara.
Tumefika hapa ili kuweka jiwe, ili basi wewe pamoja na wenzako kiridhia muweze kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara za Mto wa Mbu kwa kiwango cha lami. Mimi binafsi sina mengi ya kusema. Mto wa Mbu ni nyumbani, tumekuwa tukizungumza na wenzetu hapa kila siku, na muda umekwenda sana, na bado tunapaswa kwenda kusoma risala ya utii pale uwanjani, uwanja wa Barafu. Mimi na watu wa Mto wa Mbu tutazungumza vizuri usiku leo baadaye, tukisherehekea na kuburudika na Mjengoni Classic Band na Mandojo na Domokaya na Diparato, JKT Makuyuni, Msanja wa hapa Mto wa Mbu na wengine wengi. Kwa sababu mimi nitanena nao baadaye, naomba nafasi hii nikupe wewe ndugu kiongozi, ili basi uweze kusema na kusema yale ambayo umejionea, na hatimaye utuambie basi kama kweli Mwenge wa Uhuru umeridhia kuweka jiwe la msingi ambalo sisi wana Monduli na Mto wa Mbu Tunakuomba uweze kufanya kazi hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Mwenge wa Uhuru kwanza kabisa umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umepata nafasi ya kukagua nyaraka mbalimbali sambamba na kukagua na kutembelea barabara yetu. Kwa dhati kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri, hongereni sana. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umeshiriki pamoja nanyi viongozi mbalimbali na wananchi katika kuangalia kutembelea barabara yetu. Kwa mpaka ambapo tumefikiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumejiridhisha hakuna tatizo kubwa ambalo tunasisitiza tuhakikishe barabara yetu tunaendelea kuisimamia ikamilike ikiwa na viwango na ubora uliokusudiwa. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa yale maelekezo mengine ambayo tayari tumekwisha elekezana, basi tuhakikishe tunasimamia ili kuweza kuleta tija na afya kwa maslahi mapana ya wananchi wetu hawa wapendwa kabisa. Baada ya kusema hivyo, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru zipo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi.